Kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ally hapo jana kuwakaribisha wanawake kutoka vyama vya upinzani kujiunga na CCM kwa kile alichodai kuwa milango iko wazi kupokea wanawake wapambanaji na wenye nia kulitumikia taifa imezua mjadala mpana nchini Tanzania, hasa kutokana na mazingira kwamba wabunge 19 wa chama kikuu cha upinzani Chadema mapema wiki iliyopita waliapishwa kupitia viti maalumu na kuzua mvutano mkubwa, huku chama hicho kikikana kwamba hakikuwasilisha majina ya wabunge hao na hatimaye kuwavua wanachama. Kuhusu mambo yanavyokwenda, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Saidi Msonga aliyoko Dar es Salaam, aliyoanza kuizungumzia kauli hiyo.
Binafsi naiona ni kauli ambayo ni ya kisiasa kwa sababu imezungumzwa na katibu mkuu wa chama tawala, na hapo kwa hapo ameonyesha kama kuwakaribisha hivi, kwa sababu dhana ya kwamba pengine ni kuwavunja nguvu wanawake kwa kuwafukuza wanachama ni dhana ambayo imekuwa na mjadala. Sidhani sana kama ni jambo ambalo linawalenga zaidi wanawake kama ambavyo inajaribu kuelezwa, lakini kisiasa ndio tunaweza tukashuhudia kauli mbalimbali zikitolewa.
Unapoliangalia suala hili kisheria, je, unaliona kama linaelekea upande gani?
Kisheria ni kwamba chama kimechukua uamuzi kulingana na taratibu zake za vikao ndani ya chama, na wanachama walioadhibiwa nao wana nafasi ya kuweza, kama wataona inafaa, kuchukua hatua za kisheria ikiwemo hata kwenda mahakamani kuweza kuhoji ikiwa kama wanahisi maamuzi yaliyofanyika dhidi yao hayakuwa sawa. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo litabaki kwao kuweza kufanya maamuzi kama hayo ikiwa wataona itafaa kufanyika hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo pengine tusubiri tuweze kuona ni hatua gani wataichukua baada ya maamuzi dhidi yao kufanyika.
Zipo fikra kwamba kuna mkono wa chama tawala katika hili, hasa kwa kuzingatia muda na namna matukio yanavyofuatana kuanzia walipofukuzwa wabunge hawa na kutolewa kwa kauli hii. Nini mtizamo wako?
Siwezi kusema kwamba labda pengine kuna mkono ama haupo, isipokuwa tu ni kwamba mazingira yanaonekana yalikuwa ni ya mvutano wa hali ya juu, kwa sababu chama husika kilikuwa kinapinga kwamba hakikufanya taratibu zile zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ili kuweza kuwasilisha majina ya watu ambao wangeweza kuteuliwa kwa nafasi hizo. Lakini kwa kuwa tayari walionekana kwamba majina yao yalifikishwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Tume ya Uchaguzi pamoja na mamlaka zingine, kwa hiyo ilileta hali fulani ya sintofahamu ambayo mpaka hivi sasa haijulikani ni nani hasa ambaye alihusika katika hili, na nadhani ndio maana hata chama chenyewe cha Chadema kimeazimia kufikisha suala hilo mahakamani ili kuweza kutafuta ni nani hasa alihusika kwa kufanya jambo hili litokee katika sura tuliyoishuhudia, kuhusiana na nani alifanya nini katika jambo hili.
Kwa hiyo kisiasa ni wazi kwamba Dr. Bashiru anawakaribisha kina Halima Mdee na wenzake kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ama kwa hakika amewafungulia milango, sasa ni wao kuweza kuamua kama wataamua kuhiari kuendelea na shughuli za kisiasa, basi milango katika taasisi zingine za kisiasa nje ya taasisi waliokuwa wakihudumu hapo awali iko wazi. Kwa hiyo wanaweza wakajiunga na chama chochote ikiwemo Chama cha Mapinduzi ambacho tayari kimeonyesha kutangulia kuwafungulia.